Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel, bado hujachelewa bwana. Unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, bali familia inaweza ikaongezeka kwa ukubwa zaidi, na ndio furaha kubwa ya Hatua TV. So share na ndugu jamaa na rafiki, mwambie ana ulimwengu wa kuacha maoni yake katika upande wa comments, lakini pia anaruhusiwa ku like, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo duniani. Naam, moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa kwa namna moja ama nyingine ni namna ambavyo Harmonize ameshangaza umma leo. Anasema huyu jamaa kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye haishiwi namna ya kushangaza watu. Yaani surprise kwake huwa haziishi. Ni mtu ambaye hata usipomzungumzia kwa hili basi utamzungumzia kwa lingine. Ni mmoja wa watu ambao wanajaribu kwenda sana na hisia za watu, lakini pia wanaenda kinyume na matarajio ya watu. Hivi kwa haraka haraka unahisi kwa namna ambavyo vita imechachamaa, naweza nikathubutu kusema hivyo ni vita kwa sababu ni ushindani uliopitiliza. Namna ambavyo ushindani umechachamaa kati ya WCB na Konde Music Worldwide, unadhani kuna yeyote mmoja kati yao anaweza kashiriki kutangaza kazi ya mtu mwingine? Kwa vyovyote majibu ya swali ulilojiuliza ama ulilonipatia, basi nami huenda nikaenda tofauti na jibu lako, kwa sababu Harmonize leo ameamua kukunjua na kuonyesha dhahiri kwamba yeye huwa hafugi chuki na wala hawezi kubeba chuki kabisa. Kamkaribisha rasmi tunasema chama la wana Konde Music Worldwide ama Konde Gang, Esma Platnumz ambaye tunafahamu huyu ni dada wa Diamond Platnumz. Hawa watu zamani walikuwa ni familia moja kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi sehemu moja na ni watu ambao wamekuwa wakionana kwa mara nyingi sana, maana mali za Nasibu ni mali za familia. Hivyo mama na dada huwa wachezi mbali kabisa katika uwekezaji wa mtoto wao ama kaka yake. Sasa leo bwana ameshare video ambayo inamuonyesha mwanadada kama nilivyokuwekea hapo, mwanadada Esma Platnumz akijivinjari wimbo wa Harmonize huu mpya ambao unaitwa Single Again. Ni moja kati ya wimbo ambao watu wengi wamekuwa wakishoot na Harmonize amekuwa akizungumza maneno mengi sana kwamba wengine wanajiita masingo ili hali wanatengeneza mitego kwa watoto wa watu na si masingo hata kidogo. Sasa baada ya Esma Platnumz alikuonekana akiimba wimbo wa Harmonize akiwa ndani ya gari unaitwa Single Again, Harmonize naye akachukua ile video, hakuishia kuiposti Insta story peke yake, isipokuwa aliuposti mpaka kwenye official page yake na ikafanyika kama official post. Caption aliyoandika inasema do people look better when they are single? It means alikuwa anauliza swali kwamba je, watu wanaonekana ni wazuri zaidi pale wanapoachwa ama wanapoachana tuseme, wanapokuwa wenyewe kwenye mahusiano. Akamtag Esma Platnumz na hakuishia hapo bado, mpaka akamfollow tena kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya kwamba ameona ile ni so much love na yeye kaamua afungue mlango wa moyo wake na kumkaribisha ndani Esma Platnumz, ikiwezekana na kaka yake kabisa Diamond Platnumz. Nikipita kwenye ulimwengu wa comments, watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Harmonize, wengine wakimpongeza, wengine wakicheka, lakini wengine wakisema ni moyo wa uungwana na busara. Kwa mfano kuna huyu anasema huyu dada hii wimbo ameimba kwa hisia mno, hata sijui nini kimemkuta mwe dunia hii. Mwingine akasema huyu dada kaimba kwa hisia, utafikiri wimbo huu ni wa kwake, huenda kuna jambo analipitia. Mwingine anasema ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukadhani huyu ni Esma Platnumz, ila ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ni yeye kweli, ni yeye mwenyewe. So wengi walikuwa hawaamini kuona picha ya dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kwenye ukurasa wa Harmonize, lakini pia ni maajabu kuonekana dada wa Diamond Platnumz kuimba wimbo wa Harmonize. Nimeona wengine wamesema moyo wa upendo huo Harmonize, bora hujaonyesha kukunja, kama umeposti kabisa kama official post yako, hakika hata yeye mwenyewe atafarijika. Mwingine amesema I say anyway. Comment zingine changamoto sana. Mwingine anasema Harmonize, huo wimbo ni mtego kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaruka. Mwingine anasema angalia huyo anaweza kawa umemleta makusudi ili mradi tu upite naye. Kuna huyu mwingine anasema hii ngoma ni kali sana. Sasa wewe uko single, Esma yuko single, fanya uwe shemeji wa Diamond Platnumz, heshima irudi. Yes, hawa ni baadhi ya mashabiki na Konde Gang FC ambao walipita kwenye page ya Harmonize. Lakini bado anasema yeye mwenyewe Harmonize anaamini akiwa single anaonekana vema zaidi na anaweza akawa na mvuto lakini pia na pesa zaidi. Huku Cox dawa yao anasema mtu una hela, una mwili wa gym, alafu upo single, unakutana na mwanangu mmoja huku ambaye ni dereva bodaboda na mwili wake kama mwiko, alafu ana mademu 12. So ni moja kati ya vitu ambavyo wengi wana appreciate kitu ambacho alikuwa amekizungumza bwana Harmonize. Ni of course ni kitu kigumu sana kwa mtu ambaye una jina lakini pia una fedha kama akina Harmonize kuwa single kidogo ni mtihani. Ingawa sijasema haiwezekani kwa sababu kila jambo, kila kitu kinawezekana, ila kwa mtu kama Harmonize ni vigumu zaidi. Japo kuna watu wanasema anatamba saizi kwa sababu Sara ameingia mjini kimya kimya na kuna dalili kukawa na penzi kurejea. Yote hayo mimi naamini yakitimia, Hatua TV nitahakikisha na kujulisha, isipokuwa kwa sasa ninachokijua ni kwamba Harmonize amefungua kabisa moyo wake na kuwakaribisha WCB ndani ya moyo wake. Kitendo cha kumfollow Esma Platnumz inaonyesha ni kwa namna gani ile love sasa inaenda kujitokeza, kwa sababu walichokuwa kikililia pia Diamond Platnumz alikuwa anamlilia mdogo wake ambaye anasema kukiwa na love sometimes huku kote tusingefika mbali kiasi hiki. Na hii imekuwa ni kawaida ya bwana Harmonize, kwa sababu juzi tu hapa pia tuliona alikuwa wa kwanza kumfollow Rayvanny, akamfuata kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kabisa kwamba wamemalizana na wao wana amani tele kabisa. Lakini pia vivyo hivyo Vanny Boy na yeye akamfuata Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa maana ya kufollow, kila mmoja akawa amemfollow mwenzie. So kwa lugha nyepesi ni kwamba tayari hawa wameshakuwa marafiki tena. So moyo wa kupenda, kujali na kuheshimu wengine ndio ambao unambeba na kumsimamisha Harmonize na kumfanya kuonekana bora na wa tofauti zaidi kuliko wengine, kwa sababu namna ambavyo wamevutana, kwa mfano walivyovutana na bwana Rayvanny, haisingekuwa rahisi kwa yeye kumfollow tena. Lakini vile vile ambavyo amechambwa na kina Esma Platnumz mpaka Mama Dangote, pia isingekuwa rahisi kwa yeye Harmonize kuwarejesha tena na kuwapokea kama sehemu ya familia ya Konde Gang, ili hali walimchamba vile. So huu ni upendo na hii ni message kwako wewe pia ndugu mpenzi mtazamaji na shabiki wa Harmonize, usifuge chuki. Na wewe pia shabiki wa WCB, na wewe vile vile usifuge chuki. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo, nitajitahidi kuzijibu zote. Hatua TV with you everywhere.